Jumamosi ni sikukuu ya soka kati ya Simba dhidi ya Young Africans. Simba wao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara mara nne mfululizo, na Young Africans ambao wanakuja na slogan wanasema kwamba the return of the champions, wanataka msimu uonyeshe kwamba wao ni timu kubwa, timu kongwe na timu ambayo ni imara kuliko Simba Sports Club. Simba na Yanga wanafanya usajili wa kutisha msimu huu, lakini katika mechi ya kwanza kukutana msimu huu katika Ngao ya Jamii, Simba alikufa goli 1-0, goli la Fiston Mayele. Kwa hiyo makamu mwenyekiti wa Young Africans Fredrick Mwakalebela amesema kwamba Yanga ni timu kubwa, Simba ni timu dhaifu na ni timu ndogo. Kwa hiyo wao hawana shaka na wameipa timu yao players shilingi bilioni 1 kama wakiifunga Simba. Kwa upande wa Simba, mwenyekiti mpya wa Simba Try Again amesema kwamba Simba wao ni timu kubwa, hawashindani katika maneno, watakuja kukutana uwanjani katika dimba la Mkapa kuona kwamba wao na Young Africans nani ni bora. Lakini pia alikubali kwamba katika Ngao ya Jamii walipoteza, lakini haimaanishi kwamba Simba ni dhaifu. Simba ni timu kubwa na watafanya kile kitu ambacho ni kizuri kufanya kama mashabiki waone kama timu yao ni bora na timu yao ni kubwa kuliko timu yoyote katika ukanda huu wa Afrika, hasa katika ligi kuu Tanzania bara. Tumsikilize mwenyekiti mpya wa Simba Try Again akizungumzia mchezo huu kati ya Simba dhidi ya Young Africans.
Wana Simba wawe na confidence na timu yao. Timu yao ni nzuri na inaweza kupambana na timu yoyote. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi, hakuna. Tunaenda kushindana na timu ya kawaida ambayo iko kwenye ligi kama timu nyingine yoyote. Kwa hiyo sioni shaka, sioni wasiwasi why tunazungumzia. Hiyo ni mechi kama mechi nyingine ya kawaida. Wala hakuna sababu ya kuhofia, wala sisi Simba sio watu wa tambo, sio watu wa kujivunia, lakini tunachosema kwamba tunakwenda kushinda mechi hiyo. Sisi kila mechi ambayo tunakutana nayo tunahakikisha kwamba tunashinda.
Huyo alikuwa mwenyekiti mpya wa Simba Try Again akizungumzia mchezo wao dhidi ya Young Africans kwamba wao hawana shida, wanaenda kushinda, kwamba wao wana kikosi kipana na Yanga ni timu ndogo kama timu zingine za ligi kuu, kwa hiyo hawana pressure mchezo huo. Kumbuka Simba katika kombe la shirikisho washafuzu katika hatua makundi na wasubia kupanga kundi lao, ione kwamba wanaanzia aidha ni nyumbani au ugenini katika michuano ya shirikisho. Lakini Young Africans wao msimu huu hawana chochote zaidi tu ya kombe la ligi kuu, kombe la shirikisho la Azam, lakini pia kombe la Mapinduzi la Zanzibar. Simba wapo katika michuano mikubwa ya shirikisho Afrika, wapo katika ligi kuu, wapo katika kombe la Azam, pia wapo katika kombe la shirikisho la Tanzania ambalo lilichukua msimu uliopita kwa kumfunga klabu ya Young Africans kwa goli 1-0, goli la Tadeo Lwanga. Basi nakusika papa wesha wezavyo, comment, subscribe.